Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa mzunguko wa saba wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kupendezwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo, embu bonyeza like katika video yetu. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club ndiyo waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika ya 12 kupitia kwa Jean Othos Baleke mara baada ya beki wa klabu ya soka ya Ihefu kufanya makosa wakati akirudisha mpira nyuma, basi mchezaji Jean Othos Baleke ndiye aliweza kuupokea mpira huo na kuweza kumwadhibu golikipa wa Ihefu. Lakini kabla ya kwenda half time, Ismail Mgunda aliweza kuisawazishia klabu ya soka ya Ihefu mara baada ya mchezaji wa klabu ya soka Ihefu kuweza kupiga shuti kali na shuti hilo likaweza kupanguliwa na golikipa Ali Salim Totoro, na kisha mpira ulivyopanguliwa moja kwa moja kwaenda kumkuta mchezaji Ismail Mgunda. Lakini katika kipindi hiko cha pili, klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia kocha Juma Mgunda aliweza kufanya mabadiliko na kumtoa Kibu Dennis na nafasi yake akaweza kuingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, huku akimtoa Jean Othos Baleke na nafasi yake kuingia Moses Phiri Generali katika kipindi cha pili, na ndipo sabu hizi mbili zilipoipa klabu ya soka ya Simba bao la pili, kwa sababu katika dakika ya 65 kupitia kwa mchezaji Luis Jose Miquissone aliweza kuchambua na kuweza kutengeneza pasi ya goli kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Kwa tunashuhudia Moses Phiri akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Kumbukwa kikosi ambacho kiliweza kuanza golini alianza Alisali, huku namba 2 akianza Kapombe, 3 Huseni, 4 mchezaji Che Malone Fondoh, namba 5 ni Enoki Inonga Baraka Varane, namba 6 akianza mchezaji Fabrice Luamba Ngoma na namba 8 akaanza Sadio Kanouté, lakini namba 7 alianza Chama, huku namba 11 akianza mchezaji Kibu Dennis, na eneo namba 10 alianza Sadio Ntibazonkiza na mshambuliaji alianza Jean Othos Baleke. Nenda neno la comments kwa matokeo ya Simba, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu siku ya leo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.